Habari za wakati huu mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena kwenye simulizi yetu ya Nitaacha Kuombaomba Lini. Kijana Edward akiwa anajiuliza ataacha kuombaomba lini. Mtunzi ni Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kumpata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Sehemu tulipoishia mpenzi msikilizaji ni ile sehemu ambapo Bi Tausi alikuwa amechoka kuishi na yule binti Eliamini, ambaye huyo binti alikuwa hafanyi kazi yoyote pale nyumbani. Sasa fuatilia sehemu ya 5 ili uweze kujua yaliyomo. Bi Tausi alichoshwa kabisa na uwepo wa binti huyo Eliamini, kwani alikuwa amechoka kwa sababu Eliamini alikuwa ni binti ambaye hataki kufanya chochote. Ukimwagiza kwenda kupika alikuwa anakataa. Alikuwa anakataa kufanya kila kitu. Alikuwa ni binti wa misere tu. Akikuta wenzake wamechota maji huyachukua na kwenda bafuni kwenda kuoga, lakini yeye akiambiwa achote maji alikuwa hafuatilii kitu cha aina yeyote. Siku moja Bi Tausi alikuwa ametokea shambani. Baada ya kufika akakuta binti yale ambayo aliyokuwa amemwagiza hakuyatekeleza. Moja kwa moja alishikwa na hasira, akatafuta mtu ambaye anaweza akamshauri nini akifanye juu ya binti huyu Eliamini. Kulikuwa na binti yake ambaye alikuwa anaitwa Femia. Huyo binti ndiye ambaye alikuja kuanza kumshauri. Akampatia ushauri kwamba kama endapo huyu binti hataki kufanya kazi hapa nyumbani, manake hakufai, ni bora atafutiwe sehemu pa kwenda kumweka. Ndipo Bi Tausi akawaza akilini kwake akijisemea, ipo siku huyu binti atapata sehemu pa kwenda, kwa sababu ninaamini Femia ameniambia jambo zito sana, na hili siwezi nikaacha kulitekeleza. Ndipo akaamua kukaa nalo kimya pasipo kumjulisha mwingine wa aina yeyote mawazo anayoyawaza. Maisha yakasonga. Siku moja tena alikuwa ametokea shambani. Wakati asubuhi aliambiwa Eliamini kwamba waende wote shambani, lakini Eliamini alikataa kata kata. Hatimaye akaondoka, lakini aliacha amemwagiza amenye viazi hivi vitamu, avitenge kwenye moto, achochee mpaka viive, mchana awapakulie watoto ili waweze kula, wale watoto wadogo wadogo ambao wako hapo. Lakini Eliamini alitoka hapo moja kwa moja na kuingia ndani kwa makubaliano kwamba anachukua hivyo viazi ili avimenye kwa ajili ya kuviandaa, kuvitenga ili aweze kutengeneza kiwe chakula ili mchana familia iweze kupata chochote kitu. Bi Tausi alipoondoka, Eliamini alichukua maji moja kwa moja na kuingia bafuni akaanza kuoga. Alipooga moja kwa moja aliingia ndani akavaa nguo safi kabisa. Hatimaye akaondoka kama ilivyo kawaida yake kwenda kupiga misere nyingine kabisa.
wala zile shughuli ambazo alizomwachia Bi Tausi hakuzifanya. Kijana Edward licha ya kuwa yeye ni mlemavu wa macho na wale watoto wadogo wadogo waliokuwepo pale hawakupata chakula cha aina yeyote, kwani hakukuwepo mtu ambaye aliyowapikia chakula kwa wakati huo. Jioni ilipofika, Bi Tausi baada ya kurudi kuangalia kama yale mambo Eliamini ameshayafanya, lakini alikuta wale watoto pamoja na kijana Edward wameshinda na njaa na wala hakuna aliyefanya zile kazi ambazo aliacha na aliziagiza zifanyike. Alikasirika sana Bibi Tausi. Moja kwa moja akachukua nguo za Eliamini akamuita baada ya kurudi nyumbani, akamwambia njoo tuende huku. Akambeba kwenye baiskeli, ilikuwepo baiskeli kubwa pale nyumbani kwa mzee Mboniventure Kahitila, kwa mke mkubwa ambaye ndiye Tausi. Tausi akambeba Eliamini moja kwa moja na kumpeleka kwa bi mdogo Bi Nora. Alipofika pale akamkabidhi kwa Bi Nora pale nje alipokuwa amekaa akiwa anaandaa chakula. Akasema, nimemleta binti huyu, labda kwa vile huku ndiko ambapo baba yake anaishi, yawezekana penyewe atakuwa anafanya kazi tofauti na kule kwangu ambapo hataki kujishughulisha na chochote, kazi yake ni kuzurura tu. Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, tumeona Eliamini hataki kufanya kazi ya aina yeyote. Amerudi Bi Tausi na kukuta kijana Edward pamoja na watoto wadogo wameshinda na njaa. Hakuna mtu wa kuwapikia hawa viumbe maskini ya Mungu. Je, ni kipi kitakachoendelea sehemu inayofuata? Mtunzi ni Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kumpata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Hadi wakati mwingine katika sehemu inayofuata ya simulizi ya kijana anayejiuliza, kijana Edward akijiuliza nitaacha kuombaomba lini? Tukutane tena sehemu ya 6 ya simulizi hii na kutakia wakati mwema.